Ujambo ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, ninayo imani kwamba umzima wa afya. Karibu kusikiliza makala yako yaitwayo Maoni Yako. Ni makala ya kila juma toka shirika la Benevolencija Grand Lac inayokuletea taarifa za amani na maridhiano na utatuzi wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, haswa upande wa magharibi mwa nchi za Rwanda na Burundi na mashariki mwa DRC. Msikilizaji, katika toleo hili jipya tunakuletea mada mpya, namna gani ya kuepukana na kutumikishwa kwa chuki kutokana na historia za zamani ili kulinda kuishi pamoja kwa amani.
Jambo tena mpendwa msikilizaji mpendelevu wa kipindi Maoni Yako. Wiki hii katika mchezo wetu wa kuigiza Wakumbuka Kesho, tumejielekeza huko Bugo ya Kusini ambako Margarita ana mazungumzo na Bwana Makasi. Makasi anamjulisha Margarita matatizo yaliyomkumba muda kitambo, na zaidi sana wakaaji wa Bugo ya Kusini wanaonyesha tabia moja yenye kukera kwa wapiganaji wa zamani na wageni katika eneo hili ambalo wanakuwa katika mpango. Margarita yeye anadhani kuwa tabia na hali hiyo inasababishwa na ujeuri wa kikabila katika mji huo, na anapendekeza kufanya mazungumzo ya kuleta suluhisho kwa mizozo ya kiukanda. Makasi akamwambia Margarita kuwa aliwaza mara kwa mara kuwa wageni kutoka Irusangi na Mumuro ni wao ndio chanzo cha matatizo yanayokumba eneo lao. Akizungumza na Kivumu kuhusu taarifa zake, aliwaza kuwa makosa yako kila upande na kunaweza kufanyika kitu fulani ili watu wapate kuishi kwa amani.
Ndugu msikilizaji, hali iko namna hivyo katika maisha ya kila leo. Tunaenda kugundua ya kwamba karibuni kila siku uhusiano kati ya wanajamii unaendelea kufifia kutokana na kumbukumbu za historia za zamani zinazohadisiwa na watu kadhaa, huku kila mtu akitaka historia yao ichukuliwe ndo ya ukweli ambayo ingeheshimika na upande mwingine. Tukio la hivi karibuni na linalofahamika ni lile la wageni wote Warundi au Wanyarwanda wanashutumiwa kuwa sababu kubwa ya usalama mdogo katika eneo, na yote hayo ni kutokana na historia ya DRC iliyovamiwa na nchi jirani, hali ambayo leo inaleta madhara makubwa katika jamii.
Ndugu msikilizaji, usisite kuwasiliana nasi kwa kutuma ujumbe wako wa SMS kupitia namba zetu zifuatazo: +243 97 54 84 242. Pia waweza kutupata katika ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Makala haya kama kawaida kwa leo kwenye utangazaji inakuwa mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ecolet Salima toka mji wa Bukavu. Karibu tena kwa kuungana nasi.
Na kwa kutaka kujua maoni ya raia kuhusu swala hili, tumezunguka katika mitaa haya Bukavu na Goma, jimboni Kivu Kaskazini, ili kufahamu kipi wanakifanya kwa kuishi pamoja na wageni mjini mwenu. Munafanyaje kibinafsi kwa kuishi nao kutokana na historia ngumu kati ya nchi tatu za ukanda, Burundi, Rwanda na DRC?
Ninaishi na baétranger mzuri bila maproblème juu malgré tu ni baétranger mais tu tunajikazaka kuishi nabo juu atujue suite, atujue kwa maisha tatupelekaka. Kweli maproblème sikoseko watu wiko, mais problème ingine najiproduiraka ni saa yenye uko nabo unaishi nabo mzuri, mais watu wenye wanakuentourer banakukelele zile conflit yabo peke, banakuonyesha combien de fois ni bambaya, mais mie najikazaka tukue kwanza mzuri nabo bila maproblème.
Antuka sisi kama naishi nao mzuri au mbaya, lakini mtu akishakuwa wa mupya kuweye, unaanza kuwa na majijima na fasi kwenye anatokea. Kama saa zingine ni nchi yenye iko ndani na mavita directement, na comprendre que huyu ni mtu tu mwenye anapendaka vita. Saa zingine ni balozi, utasema tu huyu tu maana tu kabila yake au jamaa yake au nchi yake kwenye anachomokea tu ni mulozi. Cha zile majijima zote zinaacha unafanya nini? Unakamata distance na utakuwa vraiment ouvert kuye, unakuwa kuwa na tendance ya kufanya nini? Ya kwenda mbali naye.
Kwa sisi wenye kuishi kwa vile ya Bukavu tunaweza tukawakubali kwa sababu tunachangia nao mambo mingi kiuchumi, tunakutanana nao fasi nyingi, ikuwa muvile hapa, ikuwa hata Kamembe, kwa sababu tuna mara na mara tunasafiri kwenda nchi zao za kigeni, wanatupokea, wanatushughulikia. Lakini kwa ndugu zetu wenye kuwa kuvijiji, naona Makobola ambako wamezika watu, Kasika ambako wamezika watu, ambako waliona wanapasula mama wenye kuwa mimba matumbu, watu wenye kuwa huko na ambao hawachangie nao hii makazi moja za kiuchumi, wanaendelea kukumbuka ile maafa ambayo wale watu wamewahi kufanya kwa nchi yetu, na wanapowaona Wanoni ile mambo ambayo ilifanyikaka ya kuua watu, kuwalunguzia manyumba na kuwazika na wako wazima.
Wakaaji wa Kivu ya Kusini wanapokea wale wageni ambao wanatoka huku na kule. Utajikuta hata wale ambao walikuwa wanashitakiwa ya kwamba wameparticipe massacre fulani fulani ambazo zilifanyika huku mashariki mwa Kongo wanapokelewa. Tatizo inapatikana ku niveau ya viongozi wa kisiasa, ni wale ambao wanaleta vurugu kati ya nchi jirani ambazo zinazunguka nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na ni wale ambao wanakuwa wakiwa chanzo cha ile kutokubaliana ama kutosikilizana, vurugu ambazo zinapatikana kati ya wakaaji kama vile wa Rwanda na Wakongomani, Warundi na Wakongomani.
Mpendwa msikilizaji, tumetoka kusikiliza hapo maoni ya baadhi ya wananchi tuliokutana nao katika mitaa ya Bukavu na Goma, na tunaendelea na gurudumu letu hili la makala Maoni Yako. Bila kugawia msikilizaji, katika studio tuna waalikwa wawili. Tunaye hapa ndugu Erike Banyanga, ni mwanahistoria. Tunakuwa pia naye ndugu Kambale Matofali, huyu ni mtaalamu wa maswala ya kijamii ama sosiologi. Bila kugawia, tuanze naye bwana Erike Banyanga, nakumbusha kuwa yuko mwanahistoria. Bwana Erike Banyanga, kwa nini raia hawaachi kusema mabaya kwa wageni kutokana na historia ya mahali yao?
Tunakuwa na histoire mubaya na bavoisin yetu tangu 1996, 97, 98. Hiyo imetokana zaidi na mamanipulation politique, na kupitia hiyo manipulation politique sisi population tunaigeneralize, kila Mnyarwanda ni mbaya, kila Mrundi ni mbaya, kila mtu mwenye alituagrese wakati fulani ni mbaya, ijapokuwa sio kila Mnyarwanda, sio kila Mrundi njo alikuya kuatake Kongo, ila ni watu fulani ambao walikuwa na mainteret politique za kwao wakaacha wanakuja ndani ya Kongo na mwisho wakafanya vitu ambavyo vimeumiza zaidi Wakongomani, kufanya mamassacre, kufanya maassassinat ciblé ainsi de suite. Ile ikatuma raia anaanza kuwaza kama kila Mrundi, kila Mnyarwanda ni mwizi, ni mubaya, ni muuaji. Tunakuwa tukiambiana kinywa kwa kinywa kama Rwanda imetuatake wakati fulani, Kongo imetuatake wakati fulani. Sasa katika raia hamuna difference entre inchi na population. Ile inakreye zaidi kukuwe ile mastigmatisation ya bengine batu benye kutoka ndani ya nchi zingine.
Je, aone kwamba historia inagawanya wanamemba wa jamii kuliko kuwaunganisha?
Historia zaidi haingalipashwa kuwa hivyo. Historia ingalipashwa kuandikiwa vizuri, na katika mambo ya kufundisha historia ni kuonesha watu kama kuna tofauti kati ya uongozi wa nchi fulani na raia wa nchi fulani, na hiyo historia ambayo inakuwa ikipaniwa kwa kinywa kwa kinywa, kwa kuwa hakuna historia ambayo imeandikwa katika kitabu kama Wanyarwanda wala Warundi ni wabaya. Hapana, sisi kama wahistorien hatujawahi kuandika hiyo, lakini watu ambao wanakuwa katika societe wanafanya mamanipulation politique juu ya mainteret zao, wanakuwa wakitia katika mageneration na mageneration kusema wale wametuua, wale wametufanyia hiki. Historia inastahili kufundishiwa, lakini tusifundishe histoire kwa kufanya mamanipulation wala tumanie histoire selon ma intérêt politique, selon ma intérêt stratégique ya makominote, paske tunapashwa kupartir kupase kusema no, hivi bilikuwaka kwa leo. Tunaelewa kama vita ambavyo tumesubiri wakati iliyopita sio Wanyarwanda walileta vita, lakini ni wapolitisien ambao walipita katika wapolitisien wamoja wa Rwanda kuja kuatake Kongo, ila sio Wanyarwanda.
Inabidi kufanya nini ili jamii iweze kupinga ama mizozo zinazotokana na historia kati ya jamii?
Watu waelewe ya kwamba kila mtu ana identite yake. Hakuna mtu ambaye amechagua kuwa Mkongomani, kuwa Mnyarwanda, kuwa Murundi. Sisi sote tumekutanika, tuko Kongo, tuko Rwanda. Kwanza katika mambo ya historia, kuna watu ambao wanakuwa washi wanakuwa na watate wao Rwanda, kuna watu wanakuwa Rwanda watate wao Rutshuru. Hiyo inatusaidia kujua kama identite yetu haipashwe kuwa identite ya kuua. Identite yetu inapashwa kutubeba ku diversite, na mu diversite munapashwa kuwa harmonie. Harmonie yani kusema tunaishi kwa amani, kila mtu anakuwa na nafasi yake. Buzuri yetu ni kukuwa na jirani. Sasa kama Kongo hapendi kuwa na jirani na Rwanda, atakuwa mgeni wa nani? Kama Rwanda hapendi kuwa na jirani wa Kongo, atakuwa mgeni wa nani? Inalomba tuelewe ya kwamba difference yetu njo force yetu.
Bwana Kambale Matofali, wewe ni mtaalamu wa masuala ya wanajamii. Tunashukuru kwa kuitika mwaliko wetu. Kwa upande wako, kwa nini raia hawataki kutumia historia moja kati yao kwa kuzidisha uaminifu na uhusiano kati ya kundi tofauti, kabila, kulikoni kutumia historia kwa kuleta mtengano na mgawanyiko?
We kama sociologue, kwa nini wanamemba wa jamii hawataki kutumia historia ya pamoja ili kukazisha hali za kuishi kwa pamoja kati ya kundi mbalimbali au makabila, ila wamoja wanakuwa wakitumia historia ili waweze kugawanya watu?
Makabila zinashindwa kurenforcer relation zao pamoja, hasa wakiwa wanaishi ndani ya mitaa mahali pamoja, ni kwamba watu wengi wamekuwa na ambao tunaweza ita kwa lugha la Kifaransa maprejuge na mastereotype zidi ya wengine. Ni vitu viwili hivi vinavyoacha kwa kweli kuishi pamoja kwa magrupe etnike inakuwa kugumu ndani ya hizi nafasi ambamo tunamoishi, sababu hizi prejuje na mastereotype zinasukuma kweli watu wengi kuweza kuona wenzao kama vile maadui na kuishi pamoja ndani ya hali ya unafiki au hipokrizi.
Kwa maoni yako, ni nini hatari ambayo yaonekana kwa raia kwa kuweza kupengamia kunako manipulation ambayo inatokea na historia?
Shida kubwa ambayo inaweza tokea wakati makabila magrupe etnike zinaishi ndani ya hali hiyo ni kwamba uadui unaendelea kuwa mwingi katikati ya watu, na hali hii ya uadui inakuwa na vinyume vingi ambavyo vinaweza acha hata watu kufikia kuuana, hata watu kufikia kujidiviser mutuellement, sababu katika kufuatilia kuona wengine kuwa wabaya, inasukuma wamoja wawe na urahisi wa kutendea wenzao mabaya, na kwa kweli hali hii haiwezi kusaidia kwa kuacha watu waendelee kuwa wenye wanaweza jenga mahusiano yao kwa pamoja.
Inaomba kufanya nini ili raia wafikie kuweza kuachana na hiyo ambayo ni manipulation ambayo yatokana na historia katika ukanda, ili kuweze kuwa hali ya kuishi kwa pamoja?
Nafikiri swali hili ni la maana sana, sababu linakuwa directement lié ku namna yetu ya kuishi, ku histoire yetu kama vile watu. Nafikiria vitu viwili vikatendeka vinaweza kusaidia kuleta watu waishi pamoja kupitia historia yao ambayo ni ya pamoja. Kitu cha kwanza, watu tunatakiwa kwanza kuwajua, kuidentifie watu ambao wanajiservir na kumanipuler maidentite za wengine au zao juu ya kutesa wengine, na watu hawa wanazoea kutia ndani ya watu roho ya kuwachukia wengine, alafu tukafikia kiwango cha kuwa na nguvu ya kuidentifia hawa watu, itatusukuma kweli kuwa na uwezo ya kuleta watu waishi pamoja. Zaidi sana watu hawa ambao wanakuwa na influence ya kumanipuler maidentite communautaire au tribale, hawa watu zaidi sana wanaingia ndani ya mastatu zimoya zimoya ambazo tunazoziwaita wa leader communautaire au wa leader sociaux. Hawa watu wakisha kujulikana, inatakiwa wafunzwe miundombinu ya kuleta watu waishi pamoja, na wakifunzwa hivi waweze kuenda elimisha makabila zao ama komunote zao, ili kuelewa ya kwamba sisi sote tunatakiwa kutembea ndani ya mahusiano mamoya kusudi tulete miji zetu, nchi yetu iweze kupata maendeleo katika hali ya kusonga mbele.
Barabara kabisa, msikilizaji mpenzi, na huo ndo mwisho wa makala haya Maoni Yako. Tumezungumzia mada mpya wiki hii isemayo namna gani ya kuepukana na kutumikishwa kwa chuki kutokana na historia za zamani ili kulinda kuishi pamoja kwa amani. Msikilizaji wetu, makala haya waweza kuendelea kuyafuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Wewe andika tu maoni yako na unaacha ujumbe wako wa maoni. Hata hivyo, waweza kutuma ujumbe wako mfupi wa simu za mkononi au SMS kupitia namba zetu za simu ambazo ni +243 97 54 84 242. Namba hii hupatikana pia kwenye WhatsApp. Nakushukuru mara tena kwa kutuazima sikio lako. Tukutane wakati mwingine na mara nyingine hapa hapa. Asante.